Unaona aibu?
We, naonaje aibu? Mambo poa vipi?
Poa sana. Okay.
Pole. Hamna chakula. Wallahi billahi tumemaliza. Mimi dakika 30 tu zimefika nimemaliza.
Kwenye maandalizi ya Wasafi Festival mwaka 2019 hapa jijini Dar es Salaam, Daisha umeamua kuja kupika siku hii ya leo. Ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kuja kupika kwenye hii siku ya leo hapa?
Nikurekebishe, sijaamua ila ni fursa nimepewa na sikujua wenyewe wameona nini kutoka kwangu wakani invite. Kiukweli mimi nimependa kwa sababu ni kitu tofauti hakijawahi kufanyika. Mara nyingi zinafanyika nyama choma festival sijui nini nini, lakini biriani ni kitu kipya sana wamekitambulisha, na mimi ombi langu naomba wasishie hapa, kiendelee hata kwa kulipia mabanda au vipi sawa, lakini hii kitu iendelee kwa sababu kwanza imetukutanisha na watu wengi, tumejijua, yani kila mtu kajipima kwamba anapendwa kiasi gani kwenye kazi zake. Kwa sababu mimi nimetua chakula changu dakika 30 hazikufika, chakula chote kimeisha, na bado watu walikuwa wanakuja, yani mpaka nimejuta kwa nini nilipika kichache, lakini nilifanya hivyo kwa sababu ya uoga. Si unajua kitu ni mara ya kwanza kufanya na huna uhakika.
Okay. Kesho ni siku ya Wasafi Festival sasa. Tutegemee kuona Daisha kesho?
Kama nitamaliza kazi ninayoenda kuifanya Kitunda mapema nitakuja, kwa sababu mimi nina kazi kwenye holi ya send off na keki natakiwa nipeleke kule. Ya, kama nitamaliza mapema nitakuja.
Okay. Wasafi Festival mwaka huu wameamua kuleta wasanii wakongwe ama wa zamani na ni kitu cha tofauti sana. Kwako wewe hii umeichukulia vipi?
Nimependa kwa sababu hii imeonyesha utofauti wao na matamasha mengine, kwamba wanapandishwa watu ambao tumewazoea. Mimi kumuona, kusikia Wizkid anakuja ama Tiwa Savage ama Enos ni kitu cha kawaida, na nilitegemea kuna wasanii wa kutoka nje watakuja, lakini mtu kama MB Dogg kujua kwamba anapandishwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival, sijui Gangwe Mob, ni watu ambao walishasahaulika, watu hawakuwapa thamani, umeona kama watu waliwapa mgongo, lakini Diamond kitu alichokuja nacho kuwarudisha tena. Kiukweli target ya Diamond, kama mtu una akili, huyu jamaa mjanja sana. Anajaribu kuwaonyesha kwamba nyie mliwasahau, mimi nawapa nafasi ya watu. Yeah.
Na katika hawa wasanii wa zamani ama ni wakongwe, ni yupi ambaye kesho wewe kama ikitokea umekuja sasa utakuwa na hamu sana ya kumuona kwenye stage ya Wasafi Festival?
MB Dogg.
Kwa nini?
Nampenda, napenda anavyoimba. Mimi unajua mtu wa pwani, napenda ile miziki ya mahaba mahaba, kubembelezwa nini nini. Yeah.
Labda kwa upande wa taarab kesho atakuwepo hapa Khadija Kopa, na pia ni kitu cha tofauti sana. Na Khadija Kopa tujamsikia hapa katikati kwenye sanaa na vitu kama hivyo. Wewe umeonaje kwanza muziki wa taarab na labda tuseme na muziki wa bendi pia kuweza kuwekwa kwenye Wasafi Festival mwaka huu?
Kama nilivyosema, Diamond ni mjanja. Ana targets, anataka, unajua hii Wasafi Festival haitohudhuriwa na rika moja, haitohudhuriwa na mashabiki wa Bongo Flava tu. Kwa hiyo akikuona umeboreka kwenye Bongo Flava na kupeleka kwenye hip hop. Kama sio mwana hip hop ni mtu wa kidole juu yupo. Kwa hiyo yani anajaribu kukidhi haja ya kila mtu ambaye atalipia hela yake kuja hapa. Hadija ni mamangu. Bi Hadija ni mama yangu na ananisupport sana katika wamama au wanamuziki wa taarab. Hadija ananisupport sana. Hadija ni mama yangu, Hadija ni mtu ambaye ananisupport. Kwa hiyo sina shaka naye. Alafu mara nyingi nakshi za Hadija nazifananisha na za Diamond. Yani ni watu fulani hivi ambao wana vitu fulani, kama kuna vijionjo fulani hivi wanakuwa navyo, yani wanaviongezea. Umeelewa eh? Kwa hiyo iko poa, iko vizuri.
Okay. Mategemeo ya wengi ni kwamba Daisha utakuwa ni mtu ambaye wewe ni mtu wa karibu sana na Alikiba, ambaye Alikiba na Diamond kwa sasa hawako kwenye time nzuri, labda tuseme hivyo. Labda watu walitegemea kwamba utabend sana upande wa Alikiba na sio wa Diamond. Wewe umekuwa ni mtu ambaye umesimama kote, huna upande. Ni kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Mimi ni mfanyabiashara.
Karata yangu naitupa popote pale ambapo najua nitaramba dume. Lakini sasa nikishaanza kujiwekea mipaka kwamba niwe na huyu na huyu tu, inani cost. Najikuta siwezi kumove on, siwezi kufikia yale malengo ambayo nataka niyafikie. Na ndio maana sasa hivi nimejaribu kujichanganya, yeyote ambaye atanipa kazi nitafanya naye.
Kwa hiyo Desma, wewe masuala ya utimu hauyaafiki kabisa.
Sio si ya Afrika. Kuna, unajua mimi sina timu ya kusema yani mimi ni timu, no. Mimi ni shabiki, yani shabiki yule ambaye nampenda Ali. Sina timu, yani huwezi kunikuta kwenye magrupu yao, sijui timu nani, timu, no. Ni mtu tu ambaye namshabikia Ali na nampenda, namkubali sana. Chochote kitakachotokea hakihusiani na kunibadilisha mimi kutokumshabikia Ali. Haya mengine yote ni biashara zangu na ni kazi zangu, lakini Ali atabaki kuwa Ali kwenye moyo wangu na namsapoti Ali kwa moyo wangu mmoja.
Baada ya ile press conference aliyofanya Diamond pale Hyatt Regency, msanii Alikiba alionekana kupost labda maneno fulani hivi ambayo labda alionekana kuchukizwa na ile press conference. Na kuchukizwa na ile press conference. Labda wewe ukiwa kama mtu wa karibu wa Alikiba, unajua ni kitu gani hasa ambacho, kwa sababu hakuweka wazi, ilikuwa kama fumbo hivi, ni kitu gani ambacho kilimfanya post?
Mimi maisha yao hayo mimi hayanihusu my dear. Kama umemaliza naomba nipokee simu niendelee na issue zangu nyingine.
Asante.
Maisha yao mimi hayanihusu hayo.
Kesho kwa mara ya kwanza Wasafi Festival itafanyika Dar es Salaam.
Yeah.
Na una mategemeo gani hasa? Yani wewe unatarajia nini kukiona?
Watu wamejipanga, watu wamejipanga, kuna vitu vingi vikubwa. Yaani nikiongea uondo nitaumaliza hapa. Sasa kwa nini tusisubiri kesho tujionee wenyewe? Mimi nawaambia tu wa majumbani wakusanyike pale dukani, pia tiketi zipo Sinza Afrika sana, waje wawahi. Kuna tiketi za laki na kuna tiketi VVIP laki na kuna tiketi za VIP 50,000 na kuna tiketi zile za kawaida 10,000. Alafu stage za VIP na pia kuna tiketi za 500,000. Wanakaa huku kwa backstage. Kwa hiyo na hawa wa VIP wa VVIP wana sehemu yao, yani ina maana hamna ile kugombana gombana purukushani, yani kama wako VVIP, ushasikia VVIP, yani wana stage yao kwamba wanaiona show bila matatizo, imewekewa juu hivi. Kwa hiyo wanaangalia, na wa VIP pia hivyo hivyo, kwa upungufu upo kidogo. Wale wa 500,000, ukishatoa laki yako tano una chupa lako la Hennessy, Jack Daniel, nini na nini hivyo.
Wewe Desma, mtu gani ambaye yani unasubiri sana performance yake kesho?
Mimi nasubiri yani wewe Diamond, Tiwa, Wizkid. Unajua Wizkid hajapiga sana muda mrefu hapa. Tiwa ya.
Ni kitu gani ambacho kimefanya WCB kwa sasa waweze kuleta wasanii wa zamani, kitu ambacho ni kiko tofauti sana? Kitu gani ambacho kimewasukuma waweze kuleta wasanii wa zamani?
Unajua watu wengi wanakuwa wanawasahau wasanii wa zamani kwa sababu wasanii wa zamani ndio walowaleta wa sasa hivi. Bila wa zamani hao sasa hivi wasingekuwepo, unaelewa? Hao wa sasa hivi wameongeza tu udambudambu fulani hivi, lakini wa zamani yani wasisaulike, wamewachukua wasanii wa zamani, yani wasionekane wametengwa, waje washirikiane pamoja, wao ndio walioanzisha hii gurudumu. Kwa hiyo siku ya sherehe ya burudani kama hii lazima wajumuike jamani. Hata mimi niko happy sana.
Okay, na kwa labda juzi kwenye press conference ya Diamond, baada ya kufanya press conference, Alikiba alionekana kureact kidogo juu ya labda vitu ambavyo Diamond alivisema, na leo anaenda kutoa tamko jioni saa 12. Wewe unahisi ni tamko gani anaenda kutoa? Watu wengi labda wamekuwa na hamasa ya kujua labda ni kuhusu hii Wasafi Festival na vitu kama hivyo. Labda wewe unahisi ni kitu gani ambacho Alikiba ataenda kuongea leo?
Sijui kwa sababu sijui, yeye mwenyewe kashasema anatoa tamko rasmi, kwa hiyo sijui, na mimi sijaona kibaya Nasibu alichoongea. Yaani ni muungano tu, alijaribu kuweka muungano wa wasanii pamoja, wawe wote lengo lao moja. Kwa hiyo mimi sijaona kibaya ambacho Nasibu alichofanya. Unajua saa nyingine Nasibu wema wake saa nyingine uwaga unamponza. Yeah.
Okay. Kesho ikitokea sasa Alikiba akaja kuperform, kwako wewe hiyo ikoje?
Fresh ndio itakuwa yani muungano tayari ushaungana.
Na kwa Harmonize pia
Yaani wote.
haina shida kabisa.
Yaani hamna shida. Hii nyumba ya burudani na amani pia ipo.
Okay, asante sana.
Okay, asante sana Daizo.
Okay, karibu.